Joseph Wilson, mkaaji wa Dodoma. Hizi mbegu ambazo tumelima hizi tumeletewa na serikali kupitia afisa kilimo wa kata hii ambaye ametuletea hii mbegu, ndo tunaiangalia uzuri na ubora, wingi wa mafuta tofauti na alizeti ambazo tulikuwa tunalima hapo nyuma. Ukali wa mafuta katika mfumo huu tofauti na pindi ya nyuma ambayo tulikuwa hatujaanza kutoa mafuta yetu, tulikuwa na ukali sana wa mafuta. Lakini hapa tunavyojaribu kuvuna hii alizeti, tumeshaanza kutoa ukakasi wa upandaji wa mafuta kupitia alizeti ambazo tumezilima sisi. Mimi kwa wazo langu, serikali kwanza naiamini kwa msaada ambao imetukomboa kupitia afisa kilimo wetu wa kata, tusingeletewa hii alizeti japokuwa ilichelewa kidogo, lakini ilipokuja tukaitikia wito wa afisa kilimo na kuzingatia alivyokuwa anatupa maelekezo. Hivi sasa tunaishukuru sana serikali na tungeiomba sana zaidi mwaka msimu ujao ikijitahidi kutuwaishia hii mbegu, naona tutakuwa na maisha mazuri tu ambayo sio ya kuhangaika sana mafuta.
Jina ninaitwa Mbogo Kurwa Mbogo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Buyubi. Alizeti mimi naiona ni msaada, maana ni msaada kwa sababu kwanza alizeti imepunguza uhaba wa mafuta. Watu ambao wamehamazika kulima alizeti hawana shida ya mafuta, na tayari nimevuna magunia 9 na tayari nimeshaanza kukamua mafuta. Familia yangu haina shida na mafuta.
Naitwa Lalayu Jibunge Shila, ni mkulima wa alizeti kata ya Mwamashimba. Ya hali ya mafuta ni ngumu, na mimi kwa familia yangu nikivuna hayo mafuta ya alizeti, kwanza nitapunguza shida, alafu yule mwingine ambaye hakulima alizeti naweza nikamuuzia, kwa hiyo nitapata faida. Mimi nimejifunza kwanza, ninamuomba Mwenyezi Mungu nifike salama mwakani. Matarajio yangu nataka nilime eneo kubwa kwa ajili ya kujikimu na umaskini.
Anaitwa Daudi S. Dila, ni mkulima pia ni diwani wa kata hii. Lakini kikubwa kabisa ni ipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kuona kupeleka mbegu mkoa wa Simiyu kwa maana ya kupandisha kilimo cha zao la alizeti. Lakini niwapongeze sana maafisa ugani, hasa afisa wa kilimo wa wilaya pamoja na maafisa ugani wa kata kwa kupeleka mbegu kwa wakulima kwa wakati mwafaka. Wananchi wamelima na matokeo wananchi wamepata.
Kwa majina mimi naitwa Robert Urasa, ni mkuu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, halmashauri ya wilaya ya Maswa. Hata msimu ujao kama serikali itaendelea, wakulima wengi sana watalima alizeti, na kiukweli naomba niseme kwamba katika wilaya ya Maswa kwa msimu huu ni kama imevunja rekodi ya kilimo cha zao la alizeti. Zao la alizeti limelimwa kwa wingi. Hii yote ni kutokana na hamasa tuliyoifanya kama wilaya na kama mkoa wa Simiyu na pia upatikanaji wa mbegu hizo ambazo zimeletwa na tulizisambaza katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Imesaidia sana kupunguza makali na kitasaidia sana kupunguza makali ya upatikanaji wa mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na wewe mwenyewe utajishuhudia utakapofika field kule, utaona maeneo ambayo tayari kuna mashine za kukamua alizeti saizi. Wakulima wale waliowahi mapema sasa hivi wameanza kuvuna na wanapeleka sana kukamua mafuta kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tuna maeneo mengi tu ambayo tuna mashine za alizeti. Tumeweza kuona watu wanavyoenda kukamua.
Na kwa ajili ya kupata mafuta ya matumizi ya nyumbani. Na kwa kweli wakulima wengi wamefaidi na wamenufaika, na kwa kweli wengi, wengi wanakiri kuona umuhimu wa kilimo cha alizeti.